Unasikiliza Pwani News, kituo nambari 1 mkoani Pwani.
Tukiendelea katika magazetini pale, katika gazeti la The People's Daily siku hii ya leo, ni kwamba inazungumzia kuhusiana na swala zima pale la siku ya jana ambapo kulikuwepo na mkutano ambao uliweza kufanyika, ambapo ni kwamba Rais William Ruto aliweza kukutana na wabunge hawa kila eneo bunge kuweza kujadili ni vipi ambavyo serikali itakuwa inafanya maendeleo ama ni njia gani ambayo nchi iweze kuendelea vizuri ili miradi iweze kuwa vizuri. Lakini baadhi ya mambo ambayo yaliweza kujadiliwa ni kuhusiana na kukubali kutafuta njia ya kwamba serikali itakuwa ikifanya vipi ili kwamba iweze kuweka fedha zaidi. Na ni kwamba hapo jana basi aliweza kuhakikisha kwamba anakutana na wabunge ili kwamba kuweza kuwashawishi waweze kukubali utozaji huo wa ushuru, ili kwamba basi kuna baadhi ya masuala ambayo anahitaji yaweze kutekelezwa, ikiwemo kuweza kuweka free wifi ambayo basi itakuwa inasaidia watu wengi zaidi, hasa katika vituo vya mabasi na pia katika maeneo ambayo yapo ya kibiashara kama vile sokoni. Kila mwananchi hapa nchini awe ana uwezo wa kufikia kwenye mtandao bila gharama yoyote. Hayo ni baadhi ya masuala ambayo aliweza kuyazungumza siku hiyo ya jana. Tukiangalia katika swala hilo la free wifi katika kila eneo, ni swala ambalo katika ajenda zake ambazo alikuwa akiwaahidi wananchi kuweza kuzitekeleza pindi tu baada ya kuingia katika nafasi hiyo ya urais. Na ni kwamba kwa sasa basi ameweza kuona kwamba kuna zile ahadi zake ambazo aliweza kuziahidi kwa sasa kuweza kuzitekeleza, hivi kwamba ni kuweza kuhakikisha kwamba kuna kuwa na mpangilio mzuri wa utozaji wa ushuru na pia kuweza kutoa VAT kwenye gasi, ambapo wiki zilizopita tuliweza kumpata Rais William Ruto akiweza kuzungumzia kuhusiana na kushuka kwa bei ya gasi, akisema kwamba mtungi wa gasi utakuwa unarudi kwa bei ya chini kabisa, hivi kwamba basi atakuwa anahakikisha kwamba anatoa asilimia 16 ya utozaji wa ushuru wa LPG ambao ni gesi ambayo itakuwa inapatikana kwa chini kabisa, ambayo hiyo itakuwa ni ile mitungi ya gasi, ili iweze kuhakikisha swala hilo linakuwa vizuri kabisa. Alafu pia atakuwa anahakikisha kwamba kunakuwa kuna wale wafanyikazi wa serikali watakuwa hawatozwi zaidi ya shilingi 3,000 kwenye nyumba za serikali. Ukiangalia kwa sasa kunakuwa na ule ujenzi wa nyumba za serikali ambazo hizo zitakuwa ni za bei ya chini kabisa, hivi kwamba basi mfanyikazi yoyote wa serikali atakuwa hatozwi shilingi inayozidi 3,000 kutokana na nyumba hizo. Ukiangalia kwa sasa Rais William Ruto ameweza kusema kwamba kila eneo bunge kutakuwa na nyumba 200 ambazo hizo zitakuwa ni za bei ya rahisi, ambazo zitakuwa zinasaidia mwananchi wa kawaida. Alafu pia ni kuhakikisha kwamba kila eneo bunge linakuwa pale linapokea digital labs ambazo hizo zitakuwa zinatumika katika Wizara ya Afya. Lakini ukiangalia baadhi ya masuala hayo ni masuala ambayo wengine yamekuwa yakikataliwa na wabunge kutoka katika mrengo wa Azimio la Umoja, hivyo kwamba kuweza kufanya kwamba masuala kama yale kuweza kupingwa zaidi. Lakini hayo yalikuwa siku ya jana, kuweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo nchi yetu hii ya Kenya itakuwa inaendelea kimaendeleo. Hii ni Pwani News.co.ke, the number one show ambayo inakupatia yote yanayokuwa yanajiri kwenye ulingo wa magazetini. Subscribe, comment, share, alafu mambo yanakuwa mazuri. Hayo unayapata katika gazeti la People's Daily kwenye ukurasa ule wa 4. Endapo utajipatia nakala hiyo utakuwa unajua mengi na mengi zaidi na zaidi.